Usajili jana, imethibitishwa taarifa rasmi kwamba yule mshambuliaji ambaye tulikuwa tunamuongea sana Mwangora, Depu jana amekamilisha usajili, na hii leo unavyokuambia sijajua majira gani atakuwepo ndani ya viwanja vya Jangwani pale kukamilisha vitu vyote, na tusubiri taarifa kwa timu yenu nyinyi, lakini kule tayari kashaagwa katika timu yake na mmemleta huyu kuongeza. Mmetoa Andri Boeli tayari yupo South Africa, mmetoa wengine wachezaji Mohamed Doumbia pamoja na Barakonte, wale wote ambao walikuwa una wasiwasi nao wote wameweza kutoka na wameingia.
Boeli pia katoka.
Boeli katoka, wametoka wote, kaacha Ekua tu, Ekua kidogo.
Anatoka.
Sasa nataka uniambie wameona nini na wapi mlifeli mara ya kwanza?
Waambie watazamaji wako, watu wako, waambie watani kama hawajashtuka kwa Depu, kama hawajatingishika kwa Depu,
Ndio.
Waambie rais yuko njiani anaenda Uganda.
Unasema?
Waambie mwenyekiti wa AKA yuko njiani anaenda Uganda.
Unaweza wakasema tumezungumza na mtoto wa Sharifu hapa.
Sio, unaona vizuri? Kama usajili wa Depu hauje ushtua hata kidogo, wala ajifanya hawaogopi, wamekaa kimya, wamebana nani zao, waambie mwenyekiti yuko kwenye ndege hivi sasa anaenda Uganda.
Ndio.
Uganda kufanyaje? Waambie wasubiri.
Bwana Dosa, umekuwa mara nyingi unaniambia kwamba huyu mchezaji hawezi kuhudumu muda mrefu ndani ya kikosi cha Yanga, na kitu ambacho kimetokea kwa Boeli, Barakonte ambaye ulikuwa umezungumzia, umemwona katika mechi mbili, uone akakupa kitu, na kweli tumeona. Mohamed Doumbia pia finishing yake sio nzuri, atatumia muda mrefu kwenye kikosi cha Yanga. Unafikiri huyu mchezaji ambao wamemsajili kwenye hizi sajili mbili kubwa ambazo Yanga wameenda kuzifanya, wametoa wachezaji wanne, wameingiza wachezaji wawili, sajili kubwa, Ni kipi ambacho wameona?
Depu. Eneo la ushambuliaji sisi lina shida. Na haya mambo tumepiga sana kelele msimu uliopita na msimu huu kuanza.
Ndio.
Tunapocheza mashindano ya CAF Champions League, tunapocheza big match vs Simba vs Azam, huwezi ukatengeneza nafasi 10, huwezi ukatengeneza nafasi 5. Hapo tunakuja kutumia ile nafasi one chance one goal.
Golden chance.
Au tunazungumzia golden chance.
Never.
Sasa kuwepo na Boeli, mimi sikuwahi kumwamini. Trust, yani niwe mkweli na muwazi. Na ile nishakwambia mara kwa mara.
Na ulisema watu wakakupinga sana.
Watu wakasema wewe Simba.
Na mimi wakaniambia bwana sikiliza, kamwambie yeye sio Yanga.
Walikwambia hivyo?
Na si nikufikishia.
Uliniambia?
Kwamba yeye sio
Boeli ni mchezaji ambaye labda ilikuwa subiri penalty. Boeli ni mchezaji ambaye labda alikuwa asubiri kipa hayupo ndo anafunga.
No.
Ndio maana mimi nikakataa klabu yetu kumlipa mshahara mtu kama Boeli. Lakini mimi kinachonifurahisha,
Ndio.
kiongozi wa klabu yetu ni msikivu. Alafu pia anajua mpira. Lakini pia kiongozi wa klabu yetu huwa alfajiri baada ya swala zake huwa anasikiliza Dosa akasema nini. Sawa? Umeniona vizuri?
Ndio.
Rais baada ya swala yake asubuhi huwa anamsikiliza Dosa leo amekuja na maoni gani? Maana jamaa ifanya na misimamo sana, ngoja leo nimsikilize. Amenisikia kwamba Boeli mimi simmuamini, amemuondoa.
Kamsikiliza Dosa akaamua.
Anawasikiliza wengi, lakini amemwamini Dosa hiki alichokisema.
Kwamba wewe tufagie kwa sababu kasema Dosa.
Sio, unaona vizuri? Kuna baadhi ya mashabiki wenzangu Boeli walimpa jina la Tembo. Sasa najiuliza, mchezaji unampaje jina la Tembo?
Ndio.
Na sifa ya Tembo ipoje? Nikasema hapana. Mimi binafsi kwa mapenzi yangu ya dhati na hii club, Boeli anifai.
Boeli anafai.
Kwa hiyo tumeleta Depu. Lengo ni kutatua matatizo yalikuwa kwenye safu ya ushambuliaji. Na mimi nikuhakikishie Uwepo wa Depu na uwepo wa ule kijana mwingine kutokea Uganda atakayekuja hivi karibuni.
Allan Okello unazungumzia.
Wewe umesema wewe.
Ah, okay.
Kuna timu haitokuja uwanjani.
Unasema?
Kuna timu haitoomba tukutane.
Ndio maana aliogopa hata kupiga penalti akapiga juu akaona.
Yes.
Naweza nikakosa ujira.
Hivi Allan Okello. Just imagine angeifunga ile penalty.
No.
Tanzania tungekuwepo kwenye historia tulitengeneza.
Hapana.
Just imagine Okello kafunga penalty, alafu kiongozi wa klabu moja wapo anakwenda kumsajili kumleta kwenye ligi ya Tanzania.
Ingekuwa vita.
Angecheza?
Asingepanda.
Angependwa?
Hata siku moja.
Tungemuita muasi.
Hana uzalendo.
Tungemuita muasi.
Ndio.
Na tungesema huyu ni miongoni mwa watu ambao ametufanya tulale na viatu. Kwa hiyo Allan Okello kupaisha ile penalty ilikuwa ni mpango mkakati.
Ndio.
Na Watanzania wawashukuru baadhi ya watu wa upande fulani wa timu. Wamesaidia sana Allan Okello kupandisha ile penalty.
Ndio maana hata hajawaza yule dogo.
Hajawaza.
Anajua kuna mazingira alikuwa anatengeneza.
Hey. Kashajua mimi nitakwenda Tanzania.
Ndio.
Na lengo la kwenda Tanzania kwenda kwa mfalme. Sasa mfalme utapata ikiwa wananchi wako umewaudhi.
Ndio.
Allan Okello akaona isiwe tabu. Sasa anakuja Tanzania kama mfalme.
Unafikiri engineer kaona nini kuwaingiza baadhi ya Watanzania kutawala zaidi kwenye eneo la pembeni, eneo la katikati tumeona, eneo la nyuma hatuwezi kuzungumzia. Siku zote inakuwaga hivyo kwa Yanga. Kwa kikosi cha Yanga unachokitazama sasa hivi, yupo mtu anaongeza nguvu. Duke Abuya ameona atosha, umemuongeza Damaro. Wewe unasemaje?
Tena huyo Damaro kwa kuwa muda hautoshi.
Ndio.
Lakini kuna siku nitakuomba tuje kumzungumza yeye tu. Yaani tufanye exclusive tumzungumze Damaro tu.
Ila kwa maneno machache anafaa fai.
Midfield ya boli.
Midfield?
Ya boli.
Basi kwa sababu umezungumza hivyo, maana mimi najua ungemkataa mapema.
Yaani huyu ndo mrisi sahihi wa Khalid Aucho. Achana yule mchezaji wa promotion
ambaye amempeleka kwa mkopo.
Yupo bado, yupo Mapinduzi.
Ah, okay.
Yule kwa ni promotion tu.
Ndio.
Lakini Mohamed Damaro one of the best midfield. Atacheza sana, ataenjoy sana na atafanikiwa sana ndani ya hii club.
Ndani ya kikosi Cha Yanga.
cha Yanga. Yes.
Una kitu gani cha kumalizia?
Cha kumalizia ni kuwakumbusha viongozi wa Simba. Kuwakumbusha watani zetu watengeneze timu.
Ndio.
Yaani swala la kutengeneza wanachama waachane nalo.
Wanachama wapige down kwanza.
Wapige down watengeneze timu.
Ndio.
Kwa sababu nilichogundua Simba haihitaji hata wanachama, Simba inahitaji wachezaji.
Kocha kaletewa wachezaji wanaotegemeza, anakwambia wachezaji wategemezi wamechoka kuliko wale ambao msiwategemea.
Ni aibu, ni huzuni. Kwa hiyo neno langu la mwisho ni kukumbusha uongozi wa Simba kujua majukumu yao kuanzia kwa technical staff mpaka kwa wachezaji.
Shukrani sana.
Asante sana.